Tanzania na dunia kwa ujumla, niseme tu ya kwamba si kila mwanadamu anaweza akawa ni mtu wa kuonewa na kumweka kwenye kundi ambalo mmemchukulia kawaida ya kwamba pia anaweza kama mwanadamu wa kawaida, lakini tambueni ya kwamba wako watu ambao ni mtego wa Mungu, wako watu ambao ni mboni ya jicho la Mungu, wako watu ambao wanakuwa wapo mbadala ya Mungu. Huyo ukimgusa lazima umie. Sasa kiujumla tu ni kwamba si kila mtu anayekuwa anaishi duniani mahali hapa ya kwamba anaweza kuwa mwanadamu wa kawaida ambaye unaweza kuwa unamchukulia easy tu. Wako watu ambao ni untouchable, yani kwamba ukimgusa ghadhabu ya Mungu na Mungu kuadhibu wanadamu panakuwa si mbali sana, panakuwa si mbali sana. Sasa mwanadamu huyo sifa zake zinakuwa ni sifa ambaye, jaribuni kuwa mnachunguza background ya mwanadamu kila yote ambaye mnataka mjaribu ya kwamba kumchukulia tu, kwa sababu tambua ya kwamba kumwadhibu mtu asiyekuwa na hatia mbele za Mungu na mbele za wanadamu ni hatari kubwa sana, ni hatari kubwa sana juu ya maisha yako, lakini pia hata juu ya uzao wako wote. Sasa niseme ya kwamba si kila mwanadamu Tanzania na dunia, naomba mfahamu hili jambo ya kwamba si kila mwanadamu mnayekuwa mnaishi naye katika ulimwengu huu wa kawaida, ulimwengu unaoonekana huu, si kana kwamba anakuwa ni mwanadamu wa kawaida ambaye mnaweza kama mna kwenye fungu la kumchukulia kawaida ya kwamba pia na yuko kwenye upande wa ukawaida tu ya kwamba kwa sababu wengine wote huwa mnajaribu kuwafanyia hivyo na hamna kinachotokea chochote kile, hamna chochote kile ambacho Mungu kinatendeka, hamna chochote kile ambacho kinatendeka. Mungu aliadhibu dunia kwa sababu ya uovu na uonezi uliowahi kuendelea duniani. Kila ambapo alipoona ya kwamba kila mwanadamu anajaribu kuwaza ubaya, anajaribu kuwaza ubaya, kila anapotokea mwanadamu ambaye anaweza kutaka kudhalilisha ama kutaka kufunua ile picha yake na namna nyingi ambayo ni ya kwake Mungu, ya kwamba mwanadamu atakiwa ishi hivi, na wakajaribu kumwataka, kujaribu kumzofisha. Mungu alipoona ya kwamba kila unapokuja mwanadamu huwaza kufanya uovu, basi dunia hakuweza kuacha salama. Tanzania mmejaribu kuwa kwenye rekodi ya dunia ama ya wanadamu ambao waliwahi kupingana sana na mpango wa Mungu na kusudi na kujaribu kuwazofisha watu wote ambao walisimama na kumfunua Mungu na kusudi la Mungu duniani. Sasa nikusomee kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 6, Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza itaishia mstari wa 8. Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Na wanefili walipokuwapo duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana anagairi, kwa maana nimemfanya. Mungu akagairi baada ya kuona ya kwamba uovu unazidi. Akasema, mwanadamu ndiye muumba, sitaweza kushinda naye ikiwa kila kusudi, kila unapokuja yeye anawaza kutenda maovu. Huyu mtu ndiye muumba mimi ya kwamba aje aishi maisha ya haki, aje atende haki, aje amfariji mwanadamu yote anajaribu kutenda haki. Huyu ambaye nilimuumba mimi anajaribu kugairi njia zangu, sitaweza kushindana naye. Kwa hiyo niwaambie ya kwamba wako watu ni mtego wa Mungu, wako watu ni mtego wa Mungu. Baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, kitendo cha kumwadhibu na kumweka jela pasipokuwa na hatia yoyote ile, mmejipalia makaa ya moto. Mungu hatanyamaza daima, kwa sababu Mungu nia yake na kusudi alitaka wanadamu wote tuishi maisha ya kutokuoneana, maisha ya kuoneana, wote ni watu wa thamani, kujaliana, kutokuoneana. Lakini ikiwa atajaribu kuinuka mwanadamu yote anayejaribu kuuisha ama kutoa ubinadamu na utu kokote kule ulikokuwa umewekwa na kuzimishwa na kufikiwa kule mbali, na kujaribu wala kuinua na kuleta duniani mahali hapa ya kwamba kila mwanadamu uishi, alafu ndiye mnayemwataki na kuona ya kwamba ni kama ni hatari upande wenu ama ni mtu mwovu, basi Mungu hataweza kunyamaza. Kwa hiyo si kila mwanadamu mnaweza mkamwazibu kabaki salama, si kila mwanadamu ni wa kuonea tu. Naomba mtambue Tanzania, dunia kwa ujumla, si kila mwanadamu ni wa kumuonea, si kila mwanadamu anaweza kawa mnamchukulia easy tu. Mwanadamu au wanadamu ambao ni untouchable.
Mwanadamu yote anaishi katika mapenzi ya Mungu. Inasema kwamba ukimgusa mtumishi wangu umegusa mboni ya jicho langu. Sasa sio kila mwanadamu. Endapo mtu jaribu kuchunguza na mtu background ya maisha yake, ikiwa mtu huyu amejaribu kusaidia watu ambao kwa namna nyingi chafu, namna nyingi mbaya, namna nyingi ambao kwenye jamii zilikuwa ni tata, lakini baada ya kuishi mfumo na yeye kubadilisha na akajaribu kuwabadilisha watu wale, imewezekana kuwatoa kwenye majanga yalikuwa ni maovu kwenye upande wa adui, majanga yalikuwa yakileta hasara kwenye upande wa jamii na tija, yaliyokuwa hayaleti tija, yaliyokuwa yanaleta hasara, yaliyokuwa na mikanganyo mingi ambayo kwenye jamii ilikuwa inachukia. Alafu huyo amejaribu kuwabadilisha, bado pia naye maisha yake ni ya haki, si yeye, si wa kuguswa, sio kuwa kwenye hatari, sio kuwa kwenye orodha ya kuwa kwenye namna fulani ambazo zinakuwa ni mbaya zaidi, sio kuwa kwenye utata mkubwa. Kwa hiyo Tanzania na dunia, jueni ya kwamba si kila mwanadamu ya kugusa, si kila mwanadamu ya kugusa. Mnaweza mkawa mnaishi na mtego wa Mungu duniani ya kwamba upo, kwa sababu Mungu hatakuja kujifunua kupitia yeye tu ya kwamba mimi Mungu nimeshuka. Anatumia mtumishi wake na watu hao ambao wanadamu ni Mungu, mwanadamu huyu ni shetani. Endapo ataishi maisha ya kumpresent ama kumtambulisha Mungu kwa njia matendo ya haki na kujitenga na uovu, huyu anakuwa ni Mungu moja kwa moja. Lakini endapo ataishi maisha ya kufanya ubaya na kufanya uovu kwa namna, huyu anakuwa anamwakilisha shetani. Sasa si kila mwanadamu ni wa kuadhibu, wa kuonea. Inawezekana mkawa mmeonea wengi, lakini Mungu kwa baba Mbarikiwa, kwa mtumishi wake Mbarikiwa Mwakipesile, hataweza kunyamaza daima. Nyinyi ni wepesi sana, ni wepesi sana, ni wepesi sana. Tanzania ni wepesi sana, watu wa serikali ni wepesi sana. Nyinyi si Mungu, ninyi si Mungu, hamjachukua nafasi za kuwazibu kiwango ambacho kila mwanadamu anapojaribu kujaribu kutetea haki na utu na ubinadamu, huyu ndiye mnamchukulia hatua. Mmejaribu kumchukulia hatua Mwabukusi, ambaye bila shaka unaweza kusema ya kwamba tuseme Mbarikiwa, muone ya kwamba ni kama anatia. Mwabukusi ana hatia gani? Mpaka sasa hivi ni kwamba ameitwa mwanasheria mkuu, ameitwa na mwanasheria mkuu kwa ajili ya kufutiwa cheti cha kuwa wakili. Kwa nini? Ya kwamba amejaribu kupinga mkataba wa Bandari, lakini pia kujaribu kutetea wote wanaokuwa wanaonewa. Lakini kwa sababu, kwa nini? Yaani mmejaribu, kila mtu anajaribu walau kwamba kutokeza kujaribu kutetea ubinadamu na utu, huyo ndio mnamwataki sana na kumwona ya kwamba ni mtu adui, na mwisho wa siku kumweka hatiani. Kwa mmejipambanua kwamba ninyi mko upande wa shetani moja kwa moja. Kwa hiyo niwaonye na kuwapa tahadhari, hata kama nitakuwa sipo, lakini ije semekana ya kwamba aliwahi kusema mwanadamu mmoja kwamba aliwahi kutuambia jambo hili kabla hajatokea, kwa sababu ni Waingereza wanasema kwamba prevention is better than cure, kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Yaani kabla hasara yote haijatokea na majanga yote ambayo Mungu hajaanza kuwazibu ulimwengu, tuwe tumeshajulisha ya kwamba ni kwa nini mlimfanyia jambo fulani mtu yule, kwa nini mlimtenda jambo baya mtu yule ambaye alikuwa hana hatia yoyote ile. Kwa hiyo kitendo cha kuwataki watu wa haki, kitendo cha kuwataki watu ambao wanajaribu kutetea kuishi maisha ya haki ni hatari sana juu ya taifa, lakini pia ni hatari juu ya dunia nzima, kwa sababu Mungu hajawahi kuacha watu wa haki wakaumizwa, naye pia akanyamaza daima. Anasema kwamba ukimgusa mtumishi wangu umegusa mboni yangu, ukimgusa mtu wangu umegusa mboni yangu. Yaani ukigusa mtu wake ambaye maisha yake alimada, maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo yalitembea katika wema, katika namna za haki, ukimgusa huyo umemgusa Mungu. Sasa si kila mwanadamu ni kugusa. Mbarikiwa hana hatia yoyote ile. Ikiwa kosa lake ni kubadilisha vijana tuliokuwa ni wakorofi kutoka kwenye namna nyingi za ukorofi, kutoka kwenye ubaya mwingi, kutoka kwenye ulevi, kutoka kwenye uchokola, kutoka kwenye ujambazi, kutoka kwenye wizi na kutoka kwenye namna ambayo sasa hivi ni za baraka ambazo bila shaka jamii kubwa inategemea na kutuweza kutufurahia. Sasa sio kila mwanadamu ni kuonea, si kila mwanadamu ni kuonea, si kila mwanadamu ni kuonea. Nasema kabisa kwa jina la Mungu aliye hai, Mungu kwa baba Mbarikiwa, kwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye amemhukumu miaka 3 na siku 14, hataweza kunyamaza daima kwa namna yote, hata kama ataishia hapa, lakini Mungu atalipa kisasi. Si kila mwanadamu ni wa kuonea. Maisha ya mtu anajaribu kuishi kwa haki, huyo mtu mwogopeni sana, kwa sababu Mungu ni haki. Endapo atamgusa mtu, amemgusa Mungu. Mungu ni haki, Mungu ni wema. Ikiwa mtu ataishi katika mfumo wa wema na haki, huyo ni Mungu moja kwa moja. Sasa sio kila mwanadamu ni kugusa. Niwape tahadhari sana, ninyi si miungu. Jaribuni kuwa na hofu ya Mungu, lakini kitendo cha kujipambanua kwamba nyinyi mpo upande wa shetani moja kwa moja, ninyi si Mungu. Mungu atakuja wazibu kwa namna yote ile. Amen.